Kuhusu usafirishaji na usambazaji wa umeme, Mheshimiwa Spika, kulikuwepo na mafanikio yafuatayo. Kwanza, tumeongeza njia za kusafirisha umeme kufikia jumla ya urefu wa kilomita 6363 sawa na ongezeko la asilimia 4.1 ikilinganishwa na kilomita 6111.27 zilizokuwepo hadi kufikia mwezi Mei mwaka jana. Pia tumefanikiwa kuongeza miundombinu ya kusambaza umeme hadi kufikia kilomita 168,548.36 sawa na ongezeko la asilimia 9.5 ikilinganishwa na kilomita 153,988.49 zilizokuwepo hadi kufikia Mei 22. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 yenye urefu wa kilomita 144 kutoka Geita hadi Nyakanazi, na pia tumekamilisha kituo cha kupoza umeme cha Nyakanazi. Pia tumekamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 220 kutoka Rusumo hadi Nyakanazi yenye urefu wa kilomita 94. Pia tumepata mafanikio katika ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka kwenye mradi wa Julius Nyerere hadi Chalinze wa kilovoti 400 4 yenye urefu wa kilomita 160 ambapo sasa tumefikia asilimia 93.5 ikilinganishwa na asilimia 44 zilizokuwepo mwaka 21/22.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.